Wilaya ya Nyang'hwale ina mifugo mbalimbali, lakini idadi kubwa wanafuga ng'ombe wa asili ambao ni 91,840 na wa kisasa 51. Ufugaji wa kisasa umekuwa na changamoto kubwa kukataliwa na wafugaji bila kujua ufugaji huu unaweza kuwafanya wakavuna mazao bora ya maziwa na nyama watakayouza.
Nadhani ni changamoto ambayo tunayo, lakini sisi kama viongozi ni lazima tuendelee na utaratibu wa kuelimisha wananchi, ndio kazi ya uongozi. Kwa hiyo hatujakata tamaa, tutaendelea kuelimisha kwa sababu tunadhani ufugaji wa kisasa huna haja ya kuwa na ng'ombe 100 kwenye zizi. Unaweza kuwa na ng'ombe wachache ambao wakakupa maziwa mengi, lakini pia ukawa na ng'ombe wachache ambao thamani yake ni kubwa.
Sekta ya mifugo inategemewa katika kuingiza mapato ya ndani wilayani hapa. Kwa mwaka 2015-16, mnada wa Karuma uliingizia halmashauri zaidi ya shilingi milioni 30 ndani ya miezi 6. Sekta hii inatajwa kuwa na tija na chanzo kikubwa cha mapato kama wafugaji 1000 watabadilika.
Kwa halmashauri ilipoanzishwa hapa, tukaanza kuwahamasisha wafugaji ili waweze kunenepesha na kuweze kufuga kwa tija. Kwa mpaka sasa hivi walioweza kuadopti na kuweza kuingia kwenye sekta ya unenepeshaji wanafika kama takriban watu 9 ambao mpaka sasa hivi wamenenepesha ng'ombe wasiopungua 250.
Sheila Jafet ni mfugaji aliyebadilika na kufuga kisasa.
Na maana kipindi yani ndo naanza, nilianzia ng'ombe 2 madume nikanunua wa 600,000 wa 300,000 tatu. Na maana akawa wa 600,000 nikauza, nikanunua tena ng'ombe 4 nikaendeleza tena. Nikauza, nikanunua tena wakawa 8, na mpaka sasa hivi nikaanza kuendelea hivyo hivyo mpaka sasa hivi nalima na jembe la sheli na nazidi kunenepesha.
Pamoja na hayo, wilaya imeanza kuboresha miundombinu ya sekta ya ufugaji kama ukarabati majosho na kuboresha masoko ya minada.
Changamoto tunayo ni kwamba miundombinu ambayo tumeikuta wakati tunaanzisha wilaya ni imechoka. Hatuna majosho ya kutosha. Kwa mfano, kwa wilaya josho linalofanya kazi natumaini ni moja, lakini tuko kwenye hatua za kukarabati baadhi ya majosho ambayo tunadhani yanaweza yakakarabatiwa kwa kutumia jitihada au na nguvu za kuwashirikisha wafugaji.
Hata hivyo, mkuu wa wilaya Ibrahim Malu anatumia nafasi ya baraza kuwataka madiwani kutoa elimu kwa wafugaji maeneo yao ili wafanye ufugaji wa kisasa, huku halmashauri hiyo imepokea fedha zaidi ya shilingi milioni 300 ya ushuru wa huduma kutoka katika mgodi wa Acacia, fedha zitakazosaidia shughuli za kimaendeleo.